Asante mjomba.
Urudi uishi hapa nyumbani kuliko kukaa na mtu ambaye hana chochote cha kukusaidia wewe.
Maisha yangu, maisha yangu, kuanguka, maumivu, kuumizwa na kulia ndio maisha yangu.
Oya, wa Masatu. Oya, mimi ni namba chafu bro. Oya, ongea na ndugu yako. Oya, vipi ndio mtu tumalizane naye hapa. Oya, nishafanya mission kibao. Nishafanya mission kibao. Ndeba Koffi Olomide, Bafally Ipupa, Bairada. Bafoka Mike, Bajiste Ngwasi. Ndeba Koffi Olomide. Oya, wa Masatu. Kama wewe ni mtoto wa kiume, toka ndani tuoneshane hapo. Toka ndani. Oya. Oya bro. Oya Masatu. Tuzo kutana. Oya Masatu, tuzo muonana. Tuzo kutana tu.
Ndugu yako akamchokoza mkongo, sio wa nchi hii
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa.
na atamuua kweli.
Ee Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha yangu. Maisha
Mjomba, samahani, mimi nimekuja hapa nina shida, naomba unisaidie.
Kumekucha tena. Haya mimi ndo niliyoyakataa. Na ndio maana sikutaka mimi uolewe na yule kijana. Hebu ona sasa. Ukishikwa na shida kwa mjomba, ukishikwa na shida kwa mjomba. Sasa yeye kama mume anafanya shughuli gani? Jukumu lake yeye ni lipi? Haya, hebu niambie leo umekuja na shida gani?
Nina shida ya pesa kidogo, maana wiki nzima hii kazi zangu hazijaenda vizuri. Alafu mtoto wangu huko nyumbani anaumwa, kwa hiyo nilikuwa naomba pesa nimpeleke hospitali.
Mjomba, wiki hii kazi zangu wewe una kazi wewe ya kufanya? Kazi yako si kuzalishwa tu na wewe mwanaume asiokuwa na pesa. Mimi nilitaka mpwa wangu uolewe na mwanaume anayejimudu, mwanaume ambaye hata ukishikwa na shida anaweza kukusaidia. Sasa haya, nisingekuwepo mimi mjomba wako, ungeenda kwa nani kuomba hiyo pesa? Eti hivi kweli mwanaume anashindwa hata pesa ya kumpeleka mtoto wake hospitali? Huo ni wa kiume kweli? Nilikukataza mimi, nikakwambia usiolewe na huyo mtu. Hebu tazama, kila anapoenda kutafuta kazi huyu mwanaume anakosa. Wewe unadhani ni kitu chepesi? Na elimu yake yote aliyokuwa nayo, lakini ana laana ya wazazi wake, yule ana laana.
Lakini mjomba, naomba tuachane na masuala kuhusu mume wangu. Nadhani unajua kwamba ipo siku naye atafanikiwa, atapata kazi. Si unajua kama mume wangu amesoma na vyeti anavyo. Ajira tu ndo bahati mbaya, Mungu bado hajambariki. Kwa hiyo naamini ipo siku tu Mwenyezi Mungu atamjalia mume wangu naye atapata kazi, apate pesa.
Pesa.
Atapata pesa. Hivi unadhani pesa ni kama nywele za kwapa eh? Ukibalehe tu hapo hapo zinaanza kuota. Unanyofoa, unaenda kutumia.
Mama, ongea na mwanao. Tayari nimemwona akishakuwa na mahusiano kwenye huu mtaa. Tena mahusiano yenyewe mwanaume mwenyewe haeleweki.
Wewe ukamkuta na nani?
Si Masatu.
Eh?
Yeah.
Masatu huyu nakamjua mimi.
Yule yule.
Nakuuliza we Mode. Kaka yako akaongea sawa? Wewe. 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 Kwa nini hamna kunisikia mimi wewe? Eh? Nakakutafutia mwanaume mzuri. Mwanaume mwenye hela. Eh? Ukang'ang'ania huyo Masatu. Masatu akakupa nini wewe? Na kaongea na wewe. Masatu akakupa nini wewe?
Pesa inategwa, pesa inatafutwa kwa jasho. Unaolewa na mwanaume mvivu mvivu tu hata hajitambui, maana yake ni nini sasa? Na kusaidia hii pesa, lakini ni kwa sababu tu anayeumwa ni mjukuu wangu. Na ole wako uende ukafanye mambo yako mengine ya kipuuzi puuzi, usimpeleke hospitali na kutumia hela. Tayari. Lakini ukae ufikirie mjomba, ufikirie kwa makini. Yule sio mwanaume wa kuishi na wewe. Tazama, mtoto mmoja nimewasaidia mimi, anaishi kwangu, na huyo mwingine aliobakia pia anawashinda kweli. Ah, huyo sio mume wa kuishi naye mama. Rudi tu hapa nyumbani, achana naye.
Asante.
Urudi uishi hapa nyumbani kuliko kukaa na mtu ambaye hana chochote cha kukusaidia wewe.
Alafu mjomba, Masatu sasa hivi analeta shida sana mtaani. Yaani anafanya vitu vya ajabu. Jana tu kwa koswa kupigwa na panga. Amekimbizwa na mtu mpaka nyumbani kwangu.
Kumekucha. Yaani mimi hata sijui Mungu kaniumba na mkosi gani kamwe. Wewe shida, yeye shida. Hebu basi nipunguzieni japo shida moja tu, moja tu. Wewe tu toka tu kwa yule kijana mpuuzi mpuuzi, njoo uishi hapa. Ibakia hiyo shida moja tu. Sawa. Mimi nitamtafuta na nitazungumza naye. Na huko unakokwenda, kama ukikutana naye njiani, mwambie namuita. Lakini na wewe ukae utafakari ni jinsi gani unaweza ukaachana na yule mwanaume wako mpumbavu mpumbavu. Unaolewa na midume suruali, jidume alijui hata kutafuta, limbulula mbulula tu. Mimi mwanangu ni wewe, sio yeye. Nitawasaidia mpaka lini? Upuuzi upuuzi tu mnaniletea kila siku, mnaniletea upuuzi upuuzi tu na ujinga ujinga tu usiokuwa na maana yoyote.
Eh? Kelele. Nakwambia kelele. Tena nitakuumi wewe. Huyo Masatu hakuna ana nini? Akakupa nini wewe? Eh? Mtu mwenyewe akatembea hata suruali mifuko hakuna. Ukataka nini? Naongea na wewe. Eh? Nakwambia Masatu akakupa nini wewe?
Mama, ongea na mwanao. Nisije nikapata kesi ya mauaji kwenye huu mtaa. Acha kuniangalia naye macho.
Umemsikia kaka yako? Ukamsikia? Kuanzia sasa hakuna kutoka humu ndani. Inuka. Inuka. Inuka nakuvunja mimi. Inuka. Enda kwa ndani. Ala.
Moyo unaniambia labda leo.
Mama! Mama! Odi!
Mambo.
Yupo?
Mama taa yupo.
Wewe Masatu, tulia hapo hapo. Oya, ulinikimbia siku zile. Ulinikimbia siku zile, ulisi hatutaonana tena. Oya, acha shobo na mdogo wangu. Acha shobo na mdogo wangu.
Lakini si ungeshusha panga ili tuongee kistaarabu mwanangu.
Unasema nini wewe? Mimi nakwambia mambo muhimu kwa tena mdogo wangu unaniambia nishushe panga.
Ameenda kwenye kazi zake.
Sijui kaenda wapi mwenyewe.
Mimi ndo Hamisi. Haya basi akija msalimie.
Aya, sawa.
Mbona wewe hujaenda shule?
Mimi akaniambia leo siendi shule.
Haya basi wewe unajitahidi, wewe unaenda.
Aya, sawa mdogo wangu.
Haya mama akija msalimie.
Aya, msalimie babu.
Haya bye.
Aya.
Wewe kama Mungu wa Israeli. Oya, nakwambia acha mazoea na mdogo wangu.
Mwambie basi Mode yeye aache shobo na mimi basi.
Oya, usinitengenezee kesi ya mauaji. Nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Acha mazoea na mdogo wangu wewe.
Nuru. We Nuru. Abe mama. Hem, njoo naomba niletee na maji ya kunywa.
Alafu mama leo Shadi alikuja.
Alikuja?
Eh.
Akasemaje?
Mimi hapa tu kaja katusalimia, akasema ametukumbuka.
Hamjazungumza kitu chochote kingine?
Hatujaongea hata kitu chochote tu, kaniambia kwamba anakuja tu kutusalimia na nikamwambia msalimie babu.
Na sawa.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba. Kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata.
Mke wangu,
Ndugu,
kila kunapokucha upande wetu ni afadhali ya jana. Hata sijui tumekosea wapi. Kuna muda ninakuwa ninajihisi kama ninakosa. Kila ninachowaza kukifanya ama kila ninachokifanya hakifanikiwi. Leo mimi nimezunguka. Hichi ndicho kiasi cha pesa nilichofanikiwa.
moyo unaniambia labda leo nitapata.
Sijui kwa upande wako ulikuwa.
Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza.
Mimi pia mume wangu nimepambana. Ila tu naomba unisamehe.
Zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba.
Ilibidi tu niende kwa mjomba kwenda kumwomba msaada.
Kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata.
Na
Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha.
nimelazimika tu kuongea uongo. Nilimwambia kwamba mtoto wetu anaumwa ili aweze kutupatia hizo pesa.
Salamu alaikum baba.
Wa alaiki salam bibi. Haya, vipi mbona leo umechelewa? Kulikoni mwenzangu?
Kwa mama kumsalimia mama pamoja na dada.
Ah. Ehe, dada yako anaendeleaje?
Dada? Kwani dada anaumwa?
Alikuja mama yako hapa akaniambia dada yako anaumwa na amezidiwa.
Nimeenda pa nyumbani nimepiga stori na dada.
Amenitumia kwenye simu.
Lakini mke wangu, mjomba wako namjua alivyo mwongeaji. Unafikiri akija kujua itakuwa?
Imenilazimu tu kufanya hivyo mume wangu, sikuwa na namna nyingine. Ila tu ndo nakuomba na wewe pia ujihadhari, endapo utakutana naye umwambie kwamba kweli mtoto ni mgonjwa, ili tu uweze kunilinda mimi nisikasirike.
Sawa.
Shika basi utatoa ili uunganishe naye.
Hapana, wewe nenda katoa hiyo pesa, changanya na hii. Kitakachopatikana hapo kidogo tumtangulizie mwenye nyumba, na kingine ufanye mtaji. Au unasema nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Huyu yuko wapi?
Moyo unaniambia labda leo nitapata.
Yupo huku ndani.
Kidogo nikamwambiaje basi mimi naenda, mama akija msalimie.
Maisha
Akaniambiaje basi nawe ukifika nyumbani msalimie babu. Nikaondoka.
Kwa hiyo uliongea na dada yako? Haumwi?
Dada ni mzima.
Uliongea naye kabisa?
Eh. Babu, kwani kuna shida?
Ni mama yako atakuwa kachanganyikiwa tu.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba. Kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha